Shirika la Fedha la Kimataifa IMF limeondoa na kufuta rasmi taarifa yake iliyokuwa ikitangaza utoaji wa fedha za kiasi cha dola za Marekani milioni 423.9 kwa serikali ya Tanzania chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia mpango wa haki maalum za kuchota fedha SDRS. Akizungumza kupitia taarifa rasmi iliyotolewa na mtandao wake wa mawasiliano, shirika la fedha la kimataifa IMF limebainisha kuwa tangazo hilo lililochapishwa awali mnamo Julai tarehe 10 limeondolewa kabisa kwenye kurasa zao zote rasmi na halitakuwa na kazi tena. Hatua hii ya ghafla kutoka kwa IMF linaleta pigo kubwa kwa mipango ya kifedha ya serikali ya Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, kwani fedha hizo zilipangwa kusaidia kuimarisha akiba ya kifedha za kigeni pamoja na kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii nchini Tanzania. Uamuzi huu wa shirika la fedha la kimataifa IMF kufuta tangazo hilo bila kutoa maelezo mbadala unadhihirisha mabadiliko makubwa katika uhusiano wa kifedha kati ya taasisi hiyo na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kupitia mtandao wake rasmi, shirika la fedha la kimataifa IMF limethibitisha kuwa hakuna mpango wowote kwa sasa wa kutoa taarifa nyingine mbadala kuhusu mgao huo wala kutenga fedha hizo kwa ajili ya serikali ya Tanzania. Kuhairibiwa kwa mchakato huo wa SDRS kunaleta changamoto mpya za kibajeti kwa Wizara ya Fedha na Mipango chini ya utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan, kwani bajeti ya serikali mara nyingi hutegemea mikopo na ushirikiano wa kifedha kutoka mashirika mbalimbali ya kimataifa ili kufadhili miradi mikubwa ya miundombinu. Hatua hii ya IMF imejitokeza katika kipindi ambacho taasisi za kifedha duniani zinakabiliwa na shinikizo kubwa la uangalizi wa kimataifa kuhusu namna vinavyotoa fedha na mikopo kwa nchi zinazoendelea. Kupitia taarifa za kiofisi, shirika la fedha la kimataifa IMF limesisitiza kuwa linaweka msisitizo mkubwa kwenye misingi ya uwazi, uwajibikaji pamoja na uwasi na usahihi wa taarifa zake zote za kifedha kabla ya kuidhinisha au kutangaza mgao wa fedha. Katika muktadha wa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, vigezo hivi vya uwazi na uwajibikaji vimekuwa nguzo kuu ambazo mashirika ya kimataifa yanazipima ili kuhakikisha kuwa fedha zinazotolewa zinatumika kikamilifu kwa lengo yaliyokusudiwa bila kuwepo kwa dosari au kutokuelewana kwa takwimu na kisheria. Maafisa wa shirika la fedha la kimataifa IMF wameweka wazi kuwa kwa sasa hakuna mgao mpya wa SDRS uliopangwa kuelekezwa kwa serikali ya Tanzania au kutangazwa katika siku za usoni. Kupitia mtandao wa kiofisi wa taasisi hiyo, mwakilishi wa IMF ameeleza kuwa taarifa ya awali ya Julai 10 haipaswi kutumiwa tena kama rejea rasmi ya uwepo wa fedha hizo kwa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kufutwa huku kwa taarifa kuna maanisha kuwa serikali italazimika kutathmini upya vyanzo vya ndani vya mapato pamoja na mikataba na mikakati mingine ya kukopa ili kuziba pengo hilo la dola milioni 423.9 ambazo zilikuwa zikitarajiwa kuingia kwenye mfuko mkuu wa hazina ya taifa. Athari za uamuzi huu wa IMF zinaguza moja kwa moja uratibu wa kiuchumi na sera za fedha za serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kuelekea utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya kitaifa.
Kupitia mfumo wa utoaji habari wa taasisi hiyo, shirika la fedha la kimataifa IMF limeonyesha kuwa kuondolewa kwa taarifa hiyo ni sehemu ya kusimamia viwango vya juu vya utoaji wa taarifa za kifedha duniani. Kwa upande wa Tanzania, kukwama kwa fedha hizo kunazidisha umuhimu wa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kuendelea kuimarisha mfumo wa ukusanyaji wa kodi wa ndani kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ili kuhakikisha kuwa shughuli za serikali hazikwamishwi na mabadiliko ya maamuzi ya mashirika ya kimataifa. Mchakato huo wa kufutwa kwa mgao huo wa RDRS pia unaleta picha ya jinsi gani masoko ya kimataifa na taasisi za kifedha zinavyofuatilia kwa karibu mwenendo wa uchumi wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kupitia taarifa hiyo, shirika la fedha la kimataifa IMF limebainisha kuwa kuvutwa kwa taasisi na taarifa hiyo ya Julai 10 ni hatua ya mwisho kabisa kwa sasa na hakuna mjadala mwingine unaoendelea kuhusu utoaji wa fedha hizo. Jambo hili linaonyesha wazi kuwa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan inastahili kufanya mashauriano mapya ya kidiplomasia na kifedha iwapo inahitaji kufungua tena milango ya kupokea msaada au mikopo mingine kutoka kwa ushirika hilo hapo baadaye. Ukweli kwamba IMF imegomea hata kutoa taarifa mbadala unaonyesha kuwa hakuna makubaliano ya haraka yaliyofikiwa kati ya serikali ya Samia Suluhu Hassan na viongozi wa taasisi hiyo ya kimataifa. Kupitia kurasa za mtandao rasmi, shirika la fedha la kimataifa limevuta kumbukumbu zote zilizokuwa zikihusisha Tanzania na mgao huo wa dola milioni 423.9. Uamuzi huu unaiweka serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kwenye nafasi ya kujitathmini upya kisekta, hasa katika kipindi hiki ambacho matumizi ya serikali yanahitaji ugharamiaji wa kutosha ili kuhakikisha na kukamilisha miradi ya kimkakati kabla ya kuanza kwa mwaka mpya wa kifedha. Uchambuzi wa mwenendo huu wa shirika la kimataifa la IMF unaonyesha kuwa utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan unakabiliwa na mitihani mkubwa wa kuthibitisha utulivu wa uchumi mbele ya wafadhili wa kimataifa. Kupitia shirika la kifedha la kimataifa, IMF imesisitiza kuwa usahihi wa taarifa ndio msingi wa ushirikiano wowote wa kifedha duniani. Kwa sababu hiyo, kufutwa kwa taarifa ya utoaji wa kifedha hizo kuna sitaka mamlaka ya fedha nchini Tanzania zinazofanya kazi chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kutoa maelezo sahihi na ya kina ili kuondoa mshangao na hofu miongoni mwa wadau wa uchumi na wananchi kwa ujumla. Sekta binafsi na wawekezaji wa kigeni wanaofuatilia uchumi wa Tanzania nao wanatazama hatua hii ya IMF kama ishara ya haja ya kuwa na umakini mkubwa katika mipango ya kifedha ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Shirika la fedha la kimataifa IMF limehakikisha kuwa hakuna taarifa yoyote mpya itakayotolewa kwa sasa kuhusu mgao wa Tanzania. Hali hii inalazimisha serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kuonyesha uimara wa vyanzo vyake vya ndani vya kifedha na kudhihirisha kuwa inaweza kuendesha uchumi bila nchi kutegemea maamuzi ya ghafla ya taasisi za kimataifa kama vile IMF.